Yeah, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu Mungu alinisemesha tarehe 25 Machi. Akaniambia niwaambie heri ya mwaka mpya 2022. Nilishangaa kidogo. Akaniambia kiroho huu mwaka umeshaanza. Ufunuo 2:9-10 inaenda kutimia juu ya nchi hii. Ufunuo 2:9-10 inakwenda kutimia juu ya nchi hii na dunia ndani ya siku 10 kutokea sasa. Huu mstari unakwenda kutimia, sio kimwili, ila unaenda kutimia kiroho, japo pia kimwili. Huu ujumbe Mungu alipa kwenye Facebook page yangu jana, ilikuwa tarehe 5 Mei. Akaniambia Ufunuo 2:9-10 inaenda kutimia juu ya nchi ndani ya siku 10 tokea sasa. Sio kimwili ila inaenda kutimia kiroho. Omba isije ikatimia juu yako, juu ya taifa lako, hata juu ya ndugu zako. Inasemaje hii Ufunuo 2:9-10? Inasema usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. 11 anasema yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti. Kwa hiyo siku 10 kutokea sasa, kuna kitu kigumu nimekiona duniani ambacho kinaitwa madhara ya mauti. Huu ni ujumbe ambao unaitwa madhara ya mauti. Kemea kila aina ya madhara ya mauti, maana nimeona katika ulimwengu wa roho madhara ya mauti yanaanza kujilia mataifa. 10 days from now, count kuanzia tarehe 5 mpaka siku 10, sio inakuwa lini? Tarehe 15. Kuanzia tarehe 15, something strange is coming to the earth. Kitu strange nakiona. Naona ndege zikidondoka, naona kimbunga kingine kikiibuka, naona madhara mbalimbali ya mauti yakija. Ninaombea dunia katika jina Yesu. Roho Mtakatifu ailinde, Roho Mtakatifu ailinde. Nakuombea kupitia huu mstari. Nakuombea kupitia huu mstari wa Ufunuo 3:10. Nao unasemaje? Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi, na kuombea utoke kwenye saa ya Ufunuo 2:10. Na kuombea utoke kwenye saa ya Ufunuo 2:10, kwenye saa ya Ufunuo 2:10, kwenye saa ya Ufunuo 2:10, saa ya madhara ya mauti, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakuombea wewe ambaye unaniangalia katika ulimwengu wa roho, Mungu akulinde kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 15 katika ulimwengu wa roho, Mungu akulinde. Mungu aliniambia pia niandae safina ya watoto. Safina ya watoto, nimekumbuka safina ya watoto. Safina ya watoto, na akaniambia nitoe jina la nilipe jina la safina ya Musa. Kwa hiyo napozungumzia Ufunuo 2:10, maana yake nazungumzia tuombee pia na watoto. Maana yake nimeona roho ya mauti katika ulimwengu wa roho ikianza kuja duniani. Nimeona roho ya ugaidi maeneo mbalimbali, nimeona vita kati ya watoto. Ombea mashule, ombea mashule. Nimeona watu wakiingia wakifanya vurugu. Roho Mtakatifu ameniambia, nimeona magonjwa ya mlipuko yakianza kushambulia mashule duniani, mashule duniani. Ombea ndo wanao, ombea wanao. Mungu ameniambia ombea wanao, ombea nchi yako, ombea vijana dhidi ya Ufunuo 2:10. Lakini Mungu ameniambia wale wote ambao watanisikia, Mungu atawalinda watoke kwenye saa haribifu. Mungu akubariki sana ambao umenisikiliza. Prophet Mwasha signing out. Amen.